Kwa hili dogo ambalo linaendelea la mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye sisi kama Singida United tumemsajili kwa mkataba wa miaka 3, tukiwa tumekutana naye chini ya mwanasheria na chini ya wakala wake. Mchezaji amesaini mkataba akitumikia Singida United kwa miaka 3 na sehemu kubwa ya fedha ameshaichukua, na si pre-contract kama watu wanavyodhani kwamba ni pre-contract. Ile ni contract kati ya Singida United na mchezaji ambayo inatambulika na kimsingi, na ndiyo itakayotumika katika usajili wake kama endapo tutakuwa tumefikia makubaliano ya kumsajili pale ambapo TFF wataamua vinginevyo, kwa sababu sisi tunachoamini kwamba mchezaji huyu amesajiliwa na Singida United. Haya ambayo yametokea kwamba pia amesajili Yanga ni jambo ambalo ni double standard, ni double standards kwa sababu linaweka Watanzania njia panda, kwa maana wanashindwa kuelewa lipi ni lipi. Kwa hiyo sisi tunachotambua kwamba vyombo vinavyohusika na mambo ya mpira vipo ambavyo ni TFF na bodi ya ligi, hao ndio watakaoamua hatima ya usajili wa mchezaji wetu Feisal Abdallah Salum Toto. Sisi tushamalizana na JKU, tulishakaa vikao, tulishamaliza kila kitu, na kimsingi hata malipo yake taratibu zote zilishaanza. Kwa hiyo hili ambalo limetokea ni jambo ambalo hata sisi limetuweka katika njia panda, lakini kimsingi ndio mambo ya mpira. Mpira wa Tanzania professionalism inakuwa inapungua, lakini hata wachezaji wetu wanatambua wanatakiwa kuwa na maamuzi na kuwa makini, na hata viongozi wa mpira tusitangulize tamaa mbele, lakini tuangalie professionalism na faida ya wachezaji wetu kuitumikia nchi yetu na kutumia vilabu vyetu. Lakini kikubwa ni kwamba hili jambo tunalotambua kwamba mchezaji ni wa kwetu na mkataba wa miaka 3 kama ambavyo umeona kwenye TV na kwenye videos mbalimbali na kwenye picha akisaini mkataba na Singida United chini ya mwanasheria. Lakini kilichotokea Yanga ni sehemu ya mpira, na tunaamini kabisa kwamba tutafika mwisho vizuri, kwa sababu sisi ni vilabu ambavyo tunaheshimu taratibu. Kwa hiyo kama kuna taratibu zimekiuka, basi TFF na bodi ya ligi itatusaidia kuamua.